Hii deal tuna sign, lakini mimi ndo lazima nikuzidi hela. Hiyo ndio kweli.
Acha upumbavu, nitakuja kupiga.
Nakwambia ukweli.
Acha upumbavu.
Nakwambia ukweli.
Mpo tayari waandishi?
Mimi.
Acha kunita.
Acha nianze kuongea mimi.
Mabibi na mabwana,
Mabibi na mabwana,
wake kwa waume,
ni wake kwa waume.
ndugu zanguni wa Tanzania.
Sasa ungeacha nikaanza kuongea kwanza mimi.
Tulia. Ndugu zanguni wa Tanzania.
Okay, endelea kidogo.
Awali ya yote kwanza napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru waandishi wa habari. Lakini napenda kuchukua nafasi hii pia kuishukuru serikali yetu ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan. Yes.
Rais wa kwanza mwanamke ambaye amepata dhamana ya kutuongoza. Rais ambaye amefungua mipaka na makampuni ya ndani ya wawekezaji yameanza kuona faida za mipaka hiyo. Nichukue nafasi hii kuishukuru serikali yetu, kumpongeza rais na viongozi wote wa serikali ya awamu ya sita. Lakini nichukue nafasi hii pia kushukuru wawakilishi wa Silent Ocean.
Ocean, yes. Simba wa bahari.
Unaona kushoto kwangu na kulia kwangu.
Yes.
Hawa ni wawakilishi wa Silent Ocean. Nichukue nafasi hii kumshukuru CEO kuanzia leo mpaka maisha yangu yatakapoondoka hapa duniani. Swala la kuondoka Silent Ocean sahauni. Tunaona kuna makampuni wanajikongoja, wanajaribu kufanya yale yanayofanya na Silent Ocean, lakini mimi nimeona kone ukweli nitalisema. Huwa ndugu yangu huyu anaongea mambo mengi ya uongo. Kwa mara ya kwanza toka amezaliwa ameongea ukweli kuhusu Silent Ocean, na nikamwambia kone hili umeongea ukweli, lakini mengine yote ni urongo second hand, ni urongo second hand. Kaa ukijua katika maisha yako umeongea ukweli kwenye hili Silent Ocean.
Sasa utue na mimi niongee. Yeah.
Mimi mnaniona hapa ni balozi wa kudumu wa Silent Ocean mpaka nitakapokufa. Makofi kwangu tafadhali waandishi. Tunakwenda kusimamisha dunia katika biashara. Niwaambie wafanyabiashara kokote waliko, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho. Niwaambieni, ukitaka mafanikio na maendeleo usipepese macho, kwa sababu Silent Ocean ipo kwa sababu yako. Mama, maji utanipa baadaye mimi. Lazima mfanye biashara na Silent Ocean, simba wa bahari. Uongo kweli?
Yes, hiyo sawa.
Naomba ongea jambo lako la ukweli kuhusu Silent Ocean. Usije kuongea mambo ya Mwambino kununua ndege, hakuna anachonunua, ni second hand. Usituambie mambo ya Rolls Royce, hakuna gari. Gari limeandikwa, gari limekuja la msaada kwa taasisi ya msaada, hajalipiwa kodi. Angetuonyesha slip ya kodi, angetuonyesha kadi ya gari imeandikwaje? Imeandikwa Wasafi Media, maana yake ni gari ya msaada ya bure.
Utue sasa ili tuongee.
Sasa uongee mambo ya msingi ya Silent, acha kuongea mambo ya Mwambino.
Mbona unaweka vigingi?
Usituongelee upumbavu. Kama tajiri ningeweza kumzungumzia hapa Harmonize. Ni tajiri, kama tajiri ningeweza kumzungumzia Alikiba. Usituongezee watu ambao wanataka kiki.
Umalize niongee.
Ongea.
Habarini waandishi wa habari ndugu zangu. Kwanza kama alivyosema Mwijaku ameongea vitu vichache vya ukweli. Hapa mwisho ameleta kuharibu mwisho. Unajua ndio inavyokuaga. Ukimsifia, wanasema ukimsifia sio nani, mwisho anatia maji. Mwisho wako anataka kuharibu. Nishakwambia, nishakukataza, tutavuruga hii place sasa hivi. Usimzungumzie Diamond popote vibaya.
Maskini mwenzio eh?
Nakwambia ukweli.
Maskini mwenzio.
Unalipwa hela na meseji zako ninazo.
Ana hela kunilipa mimi.
Unalipwa hela, unaomba hela kwa hela kwa Diamond asubuhi, mchana na jioni.
Ana hela kunilipa. Subutu yake. Onyesha. Hana hela kunilipa maskini yule. Mimi ndo namstiri.
Tulia.
Hajui kuandika proposal, hajui kuandika work plan, hajui kuweka concept note kwenda kwa mataasisi. Mimi namwandikia.
Hayo yote ulioandika mbona hujajiandikia wewe? Ni kapuku.
Sasa mimi natumia jina lake kumwandikia.
Kwa nini usijiandikie wewe mwenyewe ma concept notes manini proposal?
Hana akili. Unajua the concept note.
Bwana, kama alivyosema ndugu yangu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, lakini pia kwa kutupa nguvu mpaka leo hii tumesimama hapa mbele yenu waandishi wa habari. Na kiuhalisia kabisa tunaishukuru serikali ya awamu ya sita ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu bila yeye kutupa uhuru huu, kutupa ulinzi huu, kutupa nafasi hii wa Tanzania kuweza kutumia fursa ambazo zinatengenezwa ndani kwa ndani na wawekezaji wa ndani, tusingekuwepo hapa. Lakini cha mwisho Napenda kuwashukuru sana wanahabari. Nyie ndio mmetutengeneza sisi. Huyu nani angemjua Mwijaku? Alikuwa na makovu yake huko makazula mimba wapi? Nani angemjua? Hakuna mtu. Majina nataka niwaambieni vyeti vya uongo uongo, yeye anaitwa Mwijaku.
Kadabu.
Vile vyeti mnajua vinaitwaje? Kabadilisha majina na kitu tumeweka kama siri, lakini pamoja nayo waandishi wa habari hamkujali, mmembeba na mpaka leo hii tuna sign na Silent Ocean ambaye ni simba wa bahari. Unaweza kumbishia
Kafara watu. Jamani, mmeona gari ya pili imetoka eh? Kajala tu nyeusi imeingia eh? Inshallah leo Kajala jioni anakwenda kuzichukua gari zake Haziuzwi.
zinauzwa eti. Hapo unajua eti gari yaani mmechukua mmeweka plate number afu baadaye mnaenda kuziuza.
Leo
Mmeona mnamuona yeye Kajala ni fara?
mimi nilikuwa usiku kwenye ukurasa wangu nitaweka kadi usajili jina gani.
Yeah.
Inshallah leo saa 2 usiku Kajala anakwenda kuchukua. Na Kajala anajiandaa kufanya biashara na atafanya biashara na Silent Ocean.
Yes.
Karibuni maswali.
Diamond ameshafanya biashara na Silent Ocean. Nakumbuka Silent ilienda, subiri, walienda bana, walienda kushusha mizigo kwa Diamond Platnumz pale.
Haramia hawezi kufanya biashara.
Kwa hiyo no utulie. Alafu ukisikia eti ndege second hand, unajua bei ya second hand ndege ni shilingi ngapi?
Karibuni maswali. Anataka kuwatoa kafara.
Bilioni 4.
Karibu wewe yule pale swali. Karibu.